Mchakato wa kufanyia katiba marekebisho maarufu BBI imepata pigo baada ya mahakama kutoa uamuzi na kusema si halali. Uamuzi huu unajiri siku chache baada ya bunge la seneti na lile la kitaifa kupiga kura ya ndio na kutaka marekebisho hayo kufanyika. Uamuzi huu unaonekana kuzima juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambao wamekuwa mstari wa mbele kupigia debe zoezi zima la BBI, na Wakenya wametoa maoni tofauti kufuatia uamuzi huo.
The law ama ile katiba ambayo iko ile ya zamani, kuna mambo ambayo wanasema ambayo iko na nguvu, na kama wangefuata hiyo sheria tungeenda vizuri. Sisemi BBI ilikuwa vibaya, lakini ni kwa sababu it was like imetoka kwa executive, na wakati jambo linatoka kwa executive ni kama tayari lina usemi mkubwa wa kuendeleza ajenda yao.
Kufuata sheria ni mzuri. Mahali hakuna sheria, hiyo sio nchi. Ile nchi yetu lazima ifuate sheria, na vile mwamuzi walikuwa jana, ama judges ni watu wetu ambayo tumechagua na wale ambayo wanaelewa sheria ni nini. Walifuata tu sheria. Ile kitu hawakufanya siasa.
Government wa appeal waende kwa Court of Appeal, ndio Court of Appeal attend decision ya High Court, ndio watu waende kwa referendum. Hiyo maoni yangu. Juu hiyo BBI iko na manufaa mingi kwa sisi kama Wakenya. Sana sana tukiangalia mambo ya allocation ya counties ikiongezwa, kuna kazi mingi zitafanyika huko chini kwa wananchi wa chini. Hiyo ndio jambo la kwanza nilikuwa na support BBI.
Serikali inafaa ipeane first priority kuvaccinate watu juu hiyo ndio kitu inaumiza watu sahi, sio BBI. But BBI sio mbaya, timing ndio mbaya. Then ya pili, ukiangalia vile hii BBI ilitolewa, most Kenyans hawakupata copies mingi na Wakenya wengi hawakuisoma vizuri. Then mi nilipata copy. Ukisoma hiyo BBI vizuri, ukiangalia Office of the Ombudsman, hiyo ofisi itafanya nini?
Mara ngapi judiciary imetoa uamuzi na executive hawafuatilii? Sasa ni changamoto. Hii Kenya yetu tunahitaji tu maombi, Mungu ndiye atatusaidia.
Kwa hakika kabisa mwananchi wa Kenya alikuwa anasukumiwa BBI bila kuhusishwa to start with. Kuanzia tu hapo kabisa, point number 1 ilikuwa BBI ilikuwa as a result ya handshake. Handshake ndio tunashukuru, handshake ilileta peace. Lakini on top of handshake, hawa watu walikuwa ambitious, wale watu wawili wale walikuwa na handshake wakaenda beyond na wakaanza kufuruga. Mi naita kufuruga the constitution.
Imekuwa ni maoni ya Wakenya kuhusiana na uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu kuhusiana na zoezi zima la BBI. Huba Abdi, VOA, Nairobi.